So guys, ni kama Sally ashafika hapa. Sally, unaweza ambia upepo wako nyamaze kidogo.
Ati upepo yangu.
Eh?
Umenianza.
Mbona unafanya hivi? Si kubaya.
Upepo yangu.
Unataka kutupeperusha kutoka hapa.
Ushanianza sasa.
So
Na mbona umefika tu hapa na upepo ikawa hivyo mingi?
niko hivi. So tushafika hapa. Obina, songeni karibu kidogo. Kitu cha kwanza before muendelee, toeni mikono. Nataka Sally, simama hapa tafadhali, siko ubaya. Simama hapa. Simama, simama hapa, siko ubaya.
Zinaniambia nisimame. Sasa nasikia
Simama hapa. Asikumwagilii mimi kitu. Simama tu hapa.
upepo imetulia.
Ni sawa, simama hapa.
Nikisimama hapo upepo itaendelea.
Nataka kuangalia, nataka kwanza niangalie mifuko yenu before tuanze.
Mifuko yetu utatupiga aje search?
Kuja hapa. Kuja, asiwapigi search, kuja msimama hapa.
Tangu pembe simezi je muona?
Simama hapa. Simama hapa.
Ah, ni mimi huyu naona wenye niko beautiful.
Simama, simama tafadhali. Kama unataka tuendelee this interview, simama hapa.
Nini unaongea wewe? Beautiful gani?
Ah, cheki. Shadi, simama kwa.
Beautiful gani?
Sasa ni nani
Shadi, rudi kwanza.
Beautiful gani wewe?
anaongea hapa?
Shadi, rudi nyuma kwanza kidogo.
Eh.
Bado anajaribu kutafuta mwenye anaongea sikuoni.
Kuja hapa. Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Cheki.
Unatishia nani sasa?
Sally,
Ah,
Unajua,
sikiza, sikizeni.
sikuoni.
Oh, ona, unajua ni hizi pembe angekuwa amepewa na hata Lisa ajaribu ache kuvaa black.
Sikiza, sikiza. Sikiza.
Huwezi nitishia mimi.
ingekuwa inamake.
Sikiza.
Unajua sana venye anakaa shule.
Sikiza. Usimsema we have mko na meeting hapa mtaka kuongea.
Sasa
Imagine sasa hawa ndio watu tunataka kuongea na wao.
So, tafadhali give me a humble time, sawa? Nipeni a humble time, sawa? Sally, kuja hapa.
Huyu ni nani?
Hizo mifuko zako toa kwa mfuko.
Ah, stoi.
Toa tafadhali. Kama unataka tuendelee.
Stoi. Yaishe basi.
Hata
Wao ndio wako na shida. Ishe.
Kama unataka tuendelee, toa hiyo ni kwa mfuko.
Ishe.
Hautaki kutoa kwa mfuko.
na siku hizi kunaongea kama mwanaume.
Stoi.
Iye.
Eh.
So, iko hivi. Hataki kutoa. Mimi najua kitu cha kwanza, nataka kwanza niwaangalie nione kama kila mtu asikuje na kitu kibaya hapa. Amekataa kutoa, tutafanya vipi?
But bro, sisi tuko poa.
Tuachane na interview ama vipi?
Yuko sawa huyo.
Eh?
Hana kitu mfukoni.
Hana kitu. So tuendelee.
Yeah.
Sasa tutaendelea. Unajua mtu ameshika nini na
Nyinyi nimejua mmeshika nini?
So iko hivi, let's start. Sally, ulikuwa umeniambia kwamba nikuje hapa.
Mimi sikukwambia.
Yaani huyo alikuwa ameniambia nikuje hapa mnafaa kumeet. Nataka kuongea about nini? Ulikuwa umeambiwa ukuje juu ya nini?
Hawa ni washenzi tu.
Levin, mimi kama ni kunichukia watu watanichukia. Unajua anasemaga mimi nakuanga na vita. Nichukia. Wewe usizidi kututukana hapa wewe.
Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini?
Mimi naweza kukupiga vibaya
Okay,
Just
sana.
sawa bro, ona relax kwanza hivi.
try.
Relax. Sally, Sally, sikiza.
Sijaribu. Ha?
Hapa hivi hakuna mamako, hakuna babako.
Mlikuwa mmeletwa hapa kuambiwa nini?
Sikiza. Ah, si unisikize.
Nikumbusheni tafadhali.
Haya, nisikize. Hapa hakuna mamako, hakuna babako. Tumekuja hapa juu, si ati tumefanya, si ati tumekurespect, tumekuja tu juu tumefanya kukuja.
Mmefanya nini?
Unaona?
Hamjani respect mmedu.
Ulisema kuwa unataka kuwa leo kufanya nini? Kuonana na sisi. Si ndio?
Na juu nyinyi ni washenzi.
So iko hivi, iko hivi.
Lakini achana na hiyo kitu wewe.
Uko sawa bro? Bro, bro. Bro, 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 bro. Uko sawa, uko sawa, uko sawa bro. Uko sawa bro. Bro, bro, tafadhali. Bro, bro, tafadhali. Sally, unamfanyia nini?
Nikimwambia anyamazishe mdomo hataki kusikia.
Hivyo.
Oh my God.
Chini mwagie maji. Ametulia? Amefaint? Hey, yeah. Sally. Nilikuwa nakwambia tukikuja hapa, hii maneno gani?
Mbona asiambiwa anyamazishe mdomo na akafunga mdomo?
Mbona unamfanyia hivyo?
Si yeye ni mwanaume, si amke afanye venye anafanya.
Sasa acha nikuulize, nimekuita hapo uweze kumfanyia hivyo?
Mbona kuna mdomo? Mimi ndio niliwaita ama yeye bado alikuwa ameitana?
Obina.
You have to follow rules and regulations. Ukiitwa mahali, you have to respect.
Sally, can I ask you a question?
Shedi. Shedi.
Sitaki maswali.
Nini mbaya? Nini mbaya Shedi? Eh?
Kuna kitu
Eh?
kuna kitu ilikuwa imeninyonga.
Sally, tulikuita hapo kuja kufanyia mwingine hivi.
Unadhani na amefanya nini? Nataka ndo
Ramsey, songa hapa, sitaki vita mimi. Songa hapa, songa hapa hivi bro.
amwokoje. Sasa atafanya
Songa hapa hivi bro.
Ona, mimi usiniongeleshe bwana
Pigane
So, songa hivi.
nafikiria.
utadu.
Ramsey, sikiza, sikiza venye Obina
basi, achana na yeye.
Brother yako ndo huyo
anakuambia.
Manake uko
Sikiza
alikuwa na mdomo kama
sawa.
venye Obina anakuambia.
wewe.
Uko sawa bro, achana na yeye.
Nyamaza.
Sally.
Sally, unafanya nini hivi? Eh?
Ni nini anaongea? Mimi nilikuwa nimemuita, angeniuliza nilimuitia nini, si mdomo mwingine. Bado anajifanya anaweza nipiga. Si uamke wewe mwanaume. Kitambi tu nilikwambia ndo uko nayo na mdomo.
So, tunaendelea vipi interview na yeye mtafanya?
Sasa like utaendelea tu kuongea hivyo ama?
Eh, na hakuna kitu mtanifanyia.
Acha nikwambie. Acha nikwambie. Sally, nitakumwagia haya maji tena. Sawa, nitakumwagia haya maji.
Madam Caretaker. Siku hizi wewe ndio unamsindikiza.
Who are you by the way? Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Mi ni ule ule ule.
Nani?
Jana, leo na kesho mwambie.
Ule ule ndo nani?
Ah, huyu sio Lupita. Wala anadanganya.
So wacha niulize. The thing nimekuja kufanya hapa hivi. Tulikuja hapa mkuja kunyongana tena ama vipi?
Si wakikatazwa wache mdomo wasikii.
Nataka asikii. Unafanya aje mtu kaa huyo? Hata anataka kunipiga.
So the reason as umekuja hapa Sally, si nimesikia ukuja hapa kusema kwamba unataka kutoa vitu za wenyewe zenye uko nazo.
Vitu za akina nani?
Eh?
Vitu za akina nani?
Hii kitu yangu naona kwanza ni kama itabidi nimekaa nao karibu.
Unasema nini?
Vitu za akina nani?
Mimi mjinga mimi.
Wewe ni fala.
Si mwenyewe anajitusi mjinga.
Mimi mjinga.
Wewe ni fala.
Eh,
Sasa maanake mimi wasipiganange leo.
Sally, ulisema aje?
Baada
Unakuja hapa uko ready?
Nilikuwa nataka kuonyesha sasa na nguvu.
natumai daktari wangu anaonyesha hiyo kitu.
kuwashinda.
Msipigane, sawa?
Mi bro, sasa sitaki vita na Sally.
Sijaribu.
You nothing Sally.
Na kupitisha mahali hapo brother yake hapo.
Bro, una feel aje?
Tetemeke nini?
Eh? Una feel aje?
Baba, sina nguvu.
Una nguvu. Tulia tu hivyo.
Ametetemeka yake yote, hata amesimamishwa hapo ni
Sally, umekuja na nguvu za kiushetani hapa kuja kumuumiza mwingine.
nilikuwa nataka kuona. Na mkikosa kutoa sister zangu, by the way, hata niwaambie tu kweli. Huyu si Lupita.
Eh, niliwaambia. Maanake mimi najua
Eh?
Huyu si yeye.
Lupita yuko kwa yai.
Wewe si Lupita.
Huyu nani sasa?
Huyu ni nani sasa?
Msijali ni nani, lakini si yeye.
Ni nani?
Na mkikosa kumtoa,
Bro, hebu angalia, hebu nimwangalie.
sasa ni kunoma.
Sasa surely mbona umfanyie hivyo?
Sasa ni kunoma.
Sasa amekatazwa mdomo.
Nilikuwa nataka tu niwaambie. Unajua jana walikuwa wanapiga mdomo tu sana.
We, ona Levin, Levin, Sally wewe ulisema kuwa unakuja hapa.
Sikutaka kufanya kitu yoyote. Nilikuwa nataka niwakusanye ndio niwaonyeshe nguvu iko, si eti na si mchezo.
Wewe unaongea kama nani?
Powerful.
Cheki Ramsi, songa hivi.
Hawezi mgusa, ashaingiza jeve.
Fanya nini? Haezi, unaona amerudi.
Hmm?
Ashaingiza jeve.
Amesonga nyuma.
So kitu umekuja hapa ni kupasa ni information ama kurudisha vitu zenyewe?
Yeah, only that.
Nimekuja kupasisha information.
Ilikuwa ipasishe kwa brother yangu.
Ndio. Kierere anakuanga nayo na mdomo yako pia. Nilikwambia bado.
Mimi nothing unaweza nifanyia.
Sawa.
Nothing.
Sawa.
Obina. Obina.
Ah,
I sense that this will not go good. Hakutenda well.
I know she will be fine.
Bro, unakumbuka nimesema hapa, kuna hiyo tu masaa imepita. Nimesema aje? Nimesema Sally anakuja hapa na mimi niko tu najua Sally aseta anakuja kwa uzuri.
Wataka kwenda? Eh?
Hiyo nini
Unataka kuishia?
Hiyo nini sasa ameweka kwa mfuko?
Mshamaliza? Eh?
Nini ameweka kwa mfuko hiyo ameokota hapo?
Nimemwambia niangalie hataki kuona nisifanye nini.
Kuna kitu amechukua hapo saa hizi.
So bro, sijali, I have this. Sawa? I have this. So mimi sasa leo nikwambie one thing. What you are doing si kitu kizuri, na mimi naweza sema this thing mnaweza solve other than kutumia hizo vitu za uchawi na everything. Sawa?
Ambie mchawi mkubwa. Si unajifahamu mchawi mkubwa?
Ilianza na uchawi, acha iishe na uchawi.
Nataka anza na uchawi niishi na uchawi. Sasa acha nikuulize, Obina akisema kwamba hata kutoa pembe, uko ready kukaa nazo?
Mimi si hata sitaki atoe. Don't dare.
Wachana na pembe bro.
Unadhani nguvu zangu ziko hapo bado?
Wachana na pembe bro.
Zishawekwa hapo.
Wachana na pembe. Mimi nilimwambia huyu msichana anaenda kufanya kitu kingine mbaya.
Gani Obina?
Siongei, maanake siongei.
Mtibu ule kwanza.
Siongei, maanake mlimharibu nikamtibu.
Tibu ule kwanza. Wewe unaendanga unaambiwa enda ukafanya hivi.
Mlimuumiza nikamtibu.
Mimi nimekuja na zangu personal.
Hamna shida. Maanake pia mimi ndaanza kutumia zangu.
So umemfanyia nini?
Wala.
Hakuna. Kwa maana nikimfanyia kitu yote nimemkaribia.
Hii ni gear, hii nimempa tu gear 1 bro. Mimi namwangaisha hivi.
Kaa chini bro, kaa chini bro, acha nikumwagie tu. Tulia, tulia bro. Tulia, tulia. Bro, mshikilie, mshikilie, mshikilie.
Bro.
Tunaweza enda sasa.
Unataka kwenda? Ya, mnaweza hata tu nyinyi. Ishini. Angalia wale wamliko huko. What kind of people are these? Obina, I sense like hapa hivi hakuna kitu kizuri kinachofanyika hapa. I sensed it.
Levin, Levin. Yenye mambo imefika.
Obina, shida yake sasa inaweza kuwa ni gani?
Yes, bro. I'll work on it, bro.
Eh?
I'll work on it.
We'll work on it.
He'll be fine, bro.
Mwana msiache amesema. Amesema kwamba alikuwa anakuja kuonyesha an example and I sense that.
Despite that she's still young. I say that she's still young. Yeah. I'll have to use my own powers also. I have to involve Nigerians' power.
Now you have to travel to Nigeria.
Yeah. It's coming out of the hand. I'm pissed off. I'm pissed off. You call us and you come to insult us. I must do something weird. Shade be fine, I know. With some hours, you'll be fine. That's a small thing. Yeah, because some things that you use.
So let me use Swahili. Sasa chenye amemfanyia ni nini?
Yeah.
Maybe you may understand chenye amemfanyia. Juu mwanzo nimeona namfanya na mkono.
Ani, mi nishajua ni majini. Ni majini ametumia. Mapepo, sikia majini ya mapepo. Sema hivyo.
Uliona viongozi kwanza zinapeperuka hapa hivi.
Ilikuja kwa hiyo njia.
Guys, mkiangalia saa hii nguo zimetulia, zilikuwa that moment vile alifika tu hivi nguo zilikuwa zinapeperuka. Sasa unaona ziko calm kwa vizuri.
Kila kitu itakuwa sawa. Na show mafans kila kitu itakuwa sawa.
So the best thing you can do.
I'll work with that. With some hours, Shade will be fine. Atakupigia simu kukueleza. Kesho yake ukimtafuta basi atakuwa sawa. Yeah.
Ramsey, huko unaenda vipi? Juu mwanzo wewe amejaribu kufanya hivyo, sijaona anything kufanyikia.
Bro. Ah, mi si nishasema kuna kitu Sally anaweza nifanyia.
Niliwaambia Ramsey nimetembea naye siku mzima, hujui nimekuwa wapi na yeye, waelewa. Hamwezi elewa.
That's why amejaribu kwa huyu nimeona haijafanya.
Haiwezi mwingie. Haiwezi hadi mpenya huyu. Huyu sasa yuko sawa huyu. Shaeleza. Nilisema mwanzoni sasa Ramsey yuko sawa, kuna kitu inaweza mwingia, lakini huyo yuko hafifu kiasi. Ndio maana imempiga yeye, basi sisi ijatupiga. Umeona? Yeah.
So guys, I think umeona kile kimefanyika. I was called, mimi sikuwa najua what was happening, but nimeambiwa kwamba ilikuwa a meeting yenye Sally aliwaambia hao kwamba anataka arudishe vitu zao. So amekuja hapa ni kama alikuwa anakuja kufanya a demonstration ama kuambia ama kupitisha an information. Ameona cha amefanya Shedi. So kama si haya maji Shadi angeumia vibaya. Hata sasa sijui ameumia vipi, but I'm sure angemuumiza vibaya sana. Ramsey, wewe unasema vipi about this? Nyinyi wacha niulize, nyinyi mko ready kusurrender these things to Sally? Juu kuna fans wamekuja kusema mwachie Sally hizo vitu.
Ah, bro.
Mimi one thing mimi nitasema, as long as brother yangu aliumia bro, yeah?
Siwezi bro.
Na kama imewahi tokea hata siku moja mamangu maybe hata akosa kutumiwa pesa, Sally akatumiwa pesa. Na saizi eti tokee eti watu surrender eti vitu za bro zisirudi. Ni sawa, mimi kama saizi nitasema niko sawa, nothing Sally anaweza nifanyia, unaona? Nitapigania hizo vitu.
Amwachani kabisa.
Hatuachane na hizo vitu.
So mmeamua tu ni kaende kaende.
Bro, nimesema kitakachozaliwa nitanyonyesha.
Mtanyonyesha. So guys, this guy tafaa tumtoe hapa tuende kwa pastor direct.
Kwa wale tu fans wenye mna, yeah. Huyu tunampeleka kwa pastor huyu.
Sawa? Atoka hapa direct kwa pastor. Sawa?
Nani? Obina, Obina, Obina nishikie huko hivyo.
Aende kwa pasta, mimi naenda naye. Nenda naye atakuwa sawa. Nenda naye atakuwa sawa bro.
Mbebe vizuri. So yeah. Msiangushe hapo, kuna kwa kubaya. Mteremke vizuri. So guys, I think umeona kimefanyika. Hakujaisha venye tulikuwa we were expecting kuisha. Hakujaisha vizuri hata kidogo. So kuna something yangu imeanguka hapa chini. So guys, me the thing nitawaambia before niwafuate kwa ndoko chini. Mimi nitafuatilia, this is what I do. Mimi kazi yangu ni kufuatilia, si kitu kingine. Mimi ni kufuatilia, nafuatilia. Sina ubaya, but I'm hoping kwamba kila kitu kitakaa vizuri. Na mimi sitamani kwamba like watu waendelee kurogana ama king, hapana. Mimi sitamani, but sasa like take that. So guys, you just stay tuned. I know everything itakuwa poa, justice itafanyika. I'll give you an update, so just stay tuned.